وأكمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ كأنك قد خلقت كما تشاء. وقال الآخر: إذا كان هذا كافرا جاء ذمه بتبت يداه في الجحيم مخللا، أتي أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه بسرور بأحمد، فما ظن بالعبد الذي كان عمره مسرورا ومات موحدا. أيها الحاضرون، أحييكم بالتحية الإسلام الخالدة، وهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أما بعد، الحمد لله الذي أرسل رسله بمعجزات ظاهرة للخلق باهرات، وأخص من بينهم محمدا وليس بعده نبي أبدا، وفضله على جميع من سواه، فهو الشفيع والحبيب للإله. Ndugu zangu watukufu Waislamu wa Kwamsenga, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ama kwa hakika hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake alizotujalia. Lakini baada ya shukrani chache hizi na kabla sijazungumza lolote ambayo nimekusudia kuzungumza na nyinyi Waislamu wa Kwamsenga, kwanza kabisa niwaelezee jambo ambalo labda baadhi yenu huenda mnalijua, lakini inawezekana pia baadhi yenu ikawa hamlijui. Mgeni wetu rasmi ambaye yupo juu ya kinara hiki na yupo katika kiti hiki, ambaye ametambulishwa ni Sheikh Al-Mihrir Al-Alim Al-Allama Sheikh Yusuf Migahu. Huyu mimi ni nini kazungumza hapa, huyu ni shekhe wangu. Hivyo kwa hakika nisingekuwa na makamu yoyote ya kuzungumza tena kabla hata ya hutuba ya mgeni rasmi, lakini kuna kisa kimoja inawezekana kwamba wengi tunakifahamu, lakini labda tu nikieleze kwa ufupi kabisa ili tuweze kufahamu lililofanya mimi nikasimamishwa hapa. Kuna siku moja kulitokea faradhi, yaani mambo ya msiba haya, lakini katika msiba ule wakasimamishwa wengi wazungumzaji waliokuwa mahodari kabisa wa kuzungumza, lakini katika ule msiba kuna Masai mmoja naye alihudhuria msiba ule. Sasa baada ya kuonekana kijana yule yuko anarukaruka na fimbo yake haeleweki, mara kaenda huku mara huku, basi leo akamsimamisha yule bwana kwamba hebu simama na wewe ili uweze kutupatia salamu za msiba. Watu wapo katika majonzi ya msiba, watu wapo katika huzuni ya kufelewa na ndugu yao, alafu anasimamishwa kijana ili aweze kutoa salamu za msiba, maana aweze kuwapa pole wale wafiwa.
Katika sehemu ambayo ina watu waliokuwa maarufu wa mambo hayo. Kijana yule alichokifanya akasimama. Baada ya kusimama akakimbilia maiki akasema, musiba hoe. Alafu akawageukia wanandugu na kuambia, msiba udumu milele. Hawa watu wapo katika jambo la msiba, alafu wanaambiwa maneno kama haya. Ni kwa nini amesimamishwa mtu ambaye hana ilmu ya kuzungumzia habari ya misiba? Hivyo hadhara yote ile ikazungumza, ikaondoka na yule Masai mmoja tu, wote waliozungumza hawajaonekana ila yule mmoja. Maana yake ni nini? Inawezekana kusimamishwa kwangu hapa ni kwa ajili tu hadhara ya kwa Msenga iondoke na mimi leo hii, kwamba shehe kasimama pale kazungumza mambo hayaeleweki, ili mradi tu basi. Lakini kwa baraka za mashehe wetu hawa, Mwenyezi Mungu aniyafikishe kuzungumza lolote kwenu nyinyi insha Allah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumekutana kwa ajili ya jambo la kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ni mtukufu mno, na utukufu wake hata angelitokea aliyekuwa fasaha zaidi wa mazungumzo, alafu aweze kuzungumza sifa zake, maisha yake na utaratibu wake kabla hata ya kupewa utume mpaka kupewa utume mpaka kufa kwake, wallahi thumma tallahi, asingeweza kutokea mtu hata mmoja wa kuweza kudhibiti sifa zake na kuzizungumza kama zilivyo. Aswaliwe Mtume Muhammad. Na mtume huyu anazungumzwa, lakini namna tunapo tukamzungumza ni lazima zitokee hitilafu nyingi kwa watu mbalimbali. Lakini kama alivyotangulia kusema shekhe wangu ambaye alitangulia hapa, jambo hili sio geni kwetu sisi, na si kana kwamba sisi ndio tunaanza kuyafanya majambo haya. Mtume alisifiwa, watu walitawasali kwa mtume, watu waliyafanya majambo yao kabla hata mtume hajazaliwa, na walimzungumza na walitawasali kwa mtume na hatimaye wakafanikiwa katika majambo yao. Lakini leo hii Waislamu, kutokana na utaalamu wetu wingi tuliokuwa nao sasa, tumefikia mahala kwamba mambo haya hayafai tena, mambo haya hayana dalili, mambo haya hayajawahi kufanywa, sisi ndio waanzilishi wa mambo haya. Hivi leo hii shekhe akionekana kafunga kiremba na kurukaruka, basi huyo ni mtu wa motoni, maana anafanya majambo ambayo hayajapatapo kufanyika. Watukufu wa Kiislamu, Mtume alizungumzwa kabla yetu sisi kwa ushahidi wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, baada billahi minash shaitani rajim, walamma jaahum kitabun min indillah musaddiqun mimma bainahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi ala alkafirina. Al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya hii ya kwamba zamani kilipowaijilia wao kitabu ambacho kimetoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho ni musaddiqun mimma bainahum, kinaswadikisha yale majambo yote yaliyokuwa kwa wao, lakini kitabu ambacho kipo wazi kabisa, hakina shaka ndani yake. Na pia baada ya kuwaijilia kitabu hicho, hali ya kuwa majambo hayo walikuwa wakiyatenda wanayafahamu. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, Na walikuwa watu hao hapo kabla ya kujiliwa na kitabu hicho wanataka hifadhwa, wanataka kunusuriwa kwa kupambana na wale ambao wamekufuru. Wanategemea nini? Kitabu hicho. Zamani yalipoajilia mambo hayo, wakawa hawana mpango nayo tena. Tunapohitaji kuzungumzia ni hapo panaposemekana kwamba wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, hapo nyuma walikuwa wanataka hifadha kwa wale ambao wamekufuru, wanataka kunusuriwa. Ni wakina nani hao? Ai, Yahudul Khaybara, hawa ni Mayahudi wa Khaybara. Walikuwa wanataka kunusuriwa wakiwa wapo katika vita kwa kutawasali kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye bado hajazaliwa, lakini sifa zake zilizozungumzwa katika vitabu vyao vya Taurati, katika vitabu vyao vya Injili, wakaamini kabisa kwamba mtume yupo. Hivyo wakiwa wamepatwa ni shida yoyote ile, wanatawasali kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na katika kutawasali kwao wakiwa wapo katika vita, walikuwa wakizungumza Allahumma inna nas'aluka bihaqi nabii alladhi wa'atana an takhrujahu fi akhir zamani. Na walikuwa wakizungumza maneno hayo wanategemea moja kwa moja kwamba Mwenyezi Mungu atatunusuru kwa haki ya mtume huyu ambaye ametuaga, atamleta katika zama za mwisho. Hatimaye Mwenyezi Mungu ananusuru mabwana hawa kutokana na vita wanapokashikamana navyo. Hawa waliweza kunufaika na mtume hali ya kuwa mtume bado hajazaliwa. Lakini si hilo tu, Nabii Adamu alayhi salam, baada ya tukio kubwa ambalo lilitokea baada alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba aishi katika pepo, lakini kwa masharti. Kuna mti maalum ambao ameambiwa asiukaribie, yeye akaukaribia na hatimaye akala matunda ya mti ule. Kilichofuata baada ya hapo ni madhambi ambayo ameyachuma kwa kukiuka maagizo ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi aliweza kujinusuru na dhambi hii? Alitawasali kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapi alitawasali? Alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi inni as'aluka bihaqi Muhammadin an taghfira li. Ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninakuomba kwa haya ambayo nimeyatenda, basi kwa haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uninusuru, unisamehe na madhambi yangu yote ambayo nimeyatenda. Tazama, mtume bado hajaumbwa katika zama hizo, bado hajazaliwa katika umma huu, lakini watu wanatawasali naye, na si mtu wa kawaida. Mimi na wewe, ni anaye akatawasali ni Abul Bashari, Nabii Adamu alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza, ya Adam, wa kaifa arafta Muhammada walam akhluqu, umemjuaje Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa bado sijamuumba katika ulimwengu? Nabii Adamu alayhi salam akazungumza akasema, ya Rabbi lamma khalaqtani wa nafakhta fihi min ruhika farafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'imi arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwamba ni kweli hujamuumba huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tangu uliponiumba mimi na ukapulizia roho katika kiwiliwili changu, niliponyanyua macho yangu kutazama katika mbingu, nikaona katika matendegu ya arshi maktuba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hivyo baada ya kuyaona maneno hayo, nikajua wewe Mwenyezi Mungu Huwezi kuambatanisha jina lako pamoja na jina lolote, ila lazima jina hilo liliambatanishwa hapo litakuwa ni jina tukufu mno. Mwenyezi Mungu akasema, ya Adam sadaqta hadha, akasema ya Adam qad sadaqta wa hadha afdalu min ibadi wa idha sa'altani bihaqihi qad ghafartu lak, kwamba huyu ni mtu ambaye ni mtukufu katika waja wangu, na utakaponiomba kutokana na mtu huyu basi nimekusamehe moja kwa moja. Tazama watu ambao walinufaika kwa kumtaja Mtume MUHAMMAD sallallahu alaihi wasallam kabla hata ya kuumbwa kwake. Lakini leo hii mimi na wewe kwamba tukiyafanya majambo haya basi iwe kwamba ni bid'a tena zitatupeleka motoni. Watukufu Waislamu, tuwachaneni na upotovu huu. Kwa kweli tuamini kabisa kutokana na aya ya Mwenyezi Mungu, kutokana na haya ambayo yamezungumzwa, basi sisi tupo sahihi kabisa, na si kwamba tunaanza majambo haya sisi kuyafanya, yalishafanywa tena na watu watukufu mno kuliko hata mimi na wewe. Watukufu Waislamu, kubwa ambayo inabidi tushikamane nalo ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufikie mahala tuweze kuutambua ukweli ambao unatakiwa kwetu sisi.